Welcome, welcome. Karibu sana. Aleki hapa, na hii ni mbichi na imeiva, na hii ni ingine moto sana. Na kama wewe ni msee CHACHIKO, hata kama wewe si msee CHACHIKO, kemba hii ni yako, au sio? Na ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Methali. Hekima yaongea kama mtu. Neno lasema hivi: Yehova aliniumba mwanzoni mwa njia yake, mwanzo kabisa wa kazi zake za zamani za kale. Niliimarishwa tangu nyakati za kale, tangu mwanzoni, nyakati za mapema, kabla ya dunia kuwapo. Wakati ambapo hakukuwa na vilindi vya maji nilizaliwa, wakati ambapo hakukuwa na chemichemi zilizofurika maji. Kabla milima haijawekwa mahali pake, kabla ya vilima nilizaliwa, wakati ambapo hakuwa ameiumba dunia na mashamba yake, wala mabonge ya kwanza ya udongo. Alipozitayarisha mbingu nilikuwapo, alipouweka upeo juu ya maji, alipoyafanya imara mawingu yaliyo juu, alipojenga msingi wa chemichemi za vilindini, alipoiwekea bahari sheria kwamba maji yake yasipite agizo lake, alipoiweka misingi ya dunia, wakati huo nilikuwa kando yake nikiwa mfanyikazi stadi. Mimi ndiye aliyenipenda sana, siku baada ya siku nilishangilia mbele zake wakati wote. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Proverbs ambacho ni kitabu cha Methali kiliandikwa na Sulemani, Aguri na Lemueli wakiwa Yerusalemu. Proverbs chapter 8 verse 22 to 30. Na pia ningependa bila kupoteza wakati tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mhubiri. Madhara ya kuwa mjinga. Neno lasema hivi: maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mwenye hekima huleta kibali, lakini midomo ya mpumbavu ndiyo inayomwangamiza. Maneno ya kwanza yanayotoka katika kinywa chake ni ujinga, na maneno yake ya mwisho ni wazimu unaoleta msiba. Lakini mjinga huendelea kuongea. Mwanadamu ajui yatakayotukia. Ni nani anayeweza kumwambia yatakayotukia baada yake? Kazi ngumu ya mpumbavu humchosha kabisa, kwa sababu hata ajui jinsi atakavyofika jijini. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Ecclesiastes ambacho ni kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na Sulemani akiwa Yerusalemu. Ecclesiastes chapter 10 verse 12 to 15. Uncompromised and undiluted word of God. Tukutane Galilaya. Haleluya. Hii bado ni neno la Mungu. Sisi tunazidi kuwasha taa zaidi na zaidi, maana ili neno la Mungu ni nuru kamili ya ulimwengu huu, na katika haya maisha ni safari ya kupiga shangwe tele na kutukuza. It can never be otherwise. God bless you guys, na tuzidi kuishi katika hii nuru siku zote, maana sisi ni wale wana wa nuru, nasi ndio tupo kumtumikia Mwenyezi Mungu kikamilifu kila wakati bila usumbufu wowote, na bila shaka tupate nuru au sio, na tuyafurahie haya maisha siku zote vile inafaa. Thank you so much. God bless you and big up.